Yule bwana akamchukua kiuchawi. Hilo nina uhakika nalo kwa sababu kama aliweza kufanya lile la Salama atashindwa kulifanya ile ambalo mume wangu anaweza akamchukua akamweka msukule vile vile.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyo kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa na Bi Khadija. Dada Khadija yeye anacholalamika ni mama yake bado anaendelea kumfanyia vitimbi. Kuna kitu leo kingine kimemtokea. Tupo hapa kupiga naye story ili atuambie zaidi. Ni nini tatizo? Tatizo nini? Habari yako dada?
Nzuri, mambo.
Kwetu sisi poa kabisa. Vipi kwa upande wako?
Kwa upande wangu mazuri au sio mazuri?
Upande wako mazuri au sio mazuri? Shida ni nini? Labda mtazamaji anaweza kaa anajiuliza, huyu dada anasema mambo yake mazuri au sio mazuri, shida ni nini?
Tatizo kubwa lipo kwa mume wangu na mama yangu.
Mume wako na mama yako. Kuna tatizo gani? Hawa watu tena wameshaanza kuingilia penzi lako?
Leo na siku kama ya tatu mume wangu kaondoka nyumbani na sielewi alipoenda ni wapi.
Siku ya tatu mume hayupo nyumbani. Na mara ya mwisho anaondoka, aliondoka kwenda wapi?
Kama kawaida ameondoka kwenda kazini, hakurudi tena mpaka leo.
Mpaka leo.
Ndio.
Ni shida sana. Wewe huwa mna mawasiliano ya jirani na mume wako akiwa kazini, vile labda kumtakia hata mchana mwema, ulijaribu kufanya hivyo?
Huwa tuna mawasiliano lakini toka alivyoondoka naona simu yenyewe pia hapatikani kabisa.
Na wewe mara ya mwisho kumpata kwenye simu au tangu siku hiyo alipoondoka basi hamjawasiliana mpaka leo?
Toka siku hiyo alivyoondoka mchana tuliwasiliana lakini zaidi ya hapo hatujawasiliana tena mpaka leo.
Nini mlichowasiliana siku hiyo?
Kama kawaida tu, umeshindaje mume wangu, umekula mke wangu, hivyo ndo kama kawaida yetu, lakini toka muda huo nimemtafuta kuanzia jioni tena sikumpata tena mpaka leo.
Na sasa wewe hapo tatizo, kwa nini nasema tatizo ile, una tatizo linamhusu mama yako na linakuhusu wewe. Hapo mama yako anaingiaje sasa?
Mi lazima nimuhisi mama kutokana na siku ile walivyokutana, akamsimamisha njiani wakaongea wanachojua kuongea wao, ujinga wake mama aliyomwambia mume wangu, na siku ile baada ya kulala mume wangu asubuhi kuona miguu yake na matope, basi mi naona ndo sababu ni hiyo, atakuwa ni mama kama hajamchukua yeye sijui, lakini mi nahisi ni mama tu kafanya vitu hivyo vyote, ni yeye mama, hakuna mtu mwingine.
Yaani sawa, mama anaweza kuwa amemchukua. Sasa amemchukua kivipi? Kwamba amemchukua awe mume wake kama kawaida yake, tunajua anapenda vijana, au kamchukuaje chukuaje kwa wewe unavyofikiria?
Yule bwana akamchukua kiuchawi, hilo nina uhakika nalo, kwa sababu kama aliweza kufanya lile la Salama atashindwa kulifanya ile ambalo mume wangu anaweza akamchukua akamweka msukule vile vile.
Ina maana mama kweli ni hatari kiasi hiki?
Tena sana tu, kwa nini nidanganye? Sana tu.
Mama mara nyingi tukiongea naye yeye anasema hana hayo mambo ya kichawi yeye kama yeye. Mambo mengi akiyafanya anafanya kupitia waganga, anaenda kwa wataalamu, wataalamu ndio wanamsaidia. Kwa nini wewe unamuhisi yeye moja kwa moja?
Ndugu mtangazaji, mchawi anaweza akamtafuna mwanae na akalia, mwanangu mimi, mwanangu, kumbe mwenyewe ndo kamla. Kwa hiyo mimi sishangai mama kukataa, na anakataa tu, lakini mambo yote anayafanya yeye.
Hii ni hatari. Huyu mume wako hana zile tabia, unajua kipindi kile alikuwa anatembea na Salama, ile jambo mkalimaliza, hana, hujaona kama labda ana dalili fulani ya kuwa na vimchepuko mchepuko vingine?
Yaani toka tukio leo lilivyotokea, toka nilivyomkanya ndani mume wangu hivi na hivi na hivi, akanielewa na sijaona tatizo lingine lolote kwa mume wangu.
Kweli kweli mambo ni magumu. Mama tatizo lake nini? Yaani ambacho kinaweza ikawa labda kimesababisha mpaka afanye hilo unalofikiria amefanya.
Mama tatizo si lile ambalo mimi nilishamkanya, bwana mama, usiolewe na mume wa rafiki yangu, mume wa wifi yangu, usifanye hivi. Kwa hiyo kaona mimi kama namkela hizo habari zangu ambazo nazomwambia. Kaona mimi namkela, kaona bora anikomeshe kidesign hiyo. Sasa kwa nini asingenikomesha mwenyewe? Kwani mume wangu ana makosa gani jamani? Mume wangu. Mume wangu hana makosa yoyote. Angedili na mimi mwanae, lakini nashangaa anadili na mume wangu. Sijui, imradi sijui kunikomoa mimi, simuelewi mama yangu.
Kweli mambo ni magumu. Kwa hiyo sasa umekuja kwetu. Labda kabla ya kuja kwetu umewasiliana na mama ujue kwanza mama yeye anasemaje?
Mama mimi nilijitahidi kumwagiza yule rafiki yake Mama Latifa yule.
Nilimwambia bwana, ukimwona mama mwambie mimi nina shida naye tuonane, lakini sijui, sidhani kama akamwambia au la, kwa sababu mpaka leo naona kimya, wala hana mawasiliano na mimi wala hataki kuonana na mimi, nahisi kitu kama hicho.
Mama Latifa umemwambia, kwa sababu ndiye mkwe wako, ndiye mwenye mtoto, umemwambia moja kwa moja kwamba mume wako hayupo nyumbani?
Mama Latifa mimi sikumwambia kutokana na wanavyofanya urafiki wao na mama, mimi sikumwambia kiukweli, yule mama sikumwambia. Ila Latifa ndo nilimshirikisha hili swala kwa sababu ninaona yupo karibu yangu zaidi kuliko mama.
Sasa ina maana hata mama mkwe hajui hili swala mpaka leo, na mama naye hajui, maana hata simu hujampigia.
Si ndo kama nilivyoongea, mama pia halijui, ila nilimwambia rafiki yake akamwambie swala kama hilo. Sidhani kama alimfikishia au vipi.
Ulimwambia maana yake Mama Latifa akamwambia mume wangu amepotea. Sasa Mama Latifa si ndo mama, au wewe ulimwambiaje?
Nilimwambia Mama Latifa, naomba mama niongee naye na shida naye. Ehe, nitafutie mama kama kuna uwezekano nionane naye nimwambie swala hilo ambalo lilotokea, lakini mpaka leo kimya. Ina maana kama alimwambia, hajamwambia sijui.
Sawa. Tunaweza tukutumia vyombo vyetu vya habari, kamera ipo mbele yako, unaweza kuongea na mama, ongea na mama. Mwambie mama kile ambacho ulitaka umwambie ajue.
Mama, kikubwa mimi nilichotaka kukwambia, kama ni wewe umefanya mambo kama hayo, kumchukua mume wangu, si kumpeleka wapi unakujua wewe mama, nakuomba niachie mume wangu, nirudishie mume wangu. Napata shida na mtoto, mtoto anakaa, oh mama, baba yuko wapi mama? Leo inaniuma sana mwanangu anavosononeka. Kwa hiyo nakuomba mama yangu, naomba nirudishie mume wangu. Kama yaliyopita yote, kama nimefanya makosa naomba unisamee. Mume wangu namtaka bado, nampenda.
Na shida unasema ni ile ile ya wewe kumkanya mama yako kwamba usiwe na huyo mwanaume. Sasa hivi inatokea mume wako karudi, upo tayari sasa kujirekebisha na kumwacha mama endelee na starehe zake huku ukimuunga mkono anachokifanya?
Yaani kiukweli, hapa mimi namuomba msamaha. Mume wangu akirudi, nahisi msimamo wangu utakuwa ule ule. Yaani mimi nachotaka kwanza mume wangu arudi papa, akisharudi tu ndo nitajua nichekeche vipi haya maswala. Nirudi kwa mama au nibaki upande wa Latifa.
Sasa mama ataona hii, maanake tayari atajua kwamba wewe haupo upande wake, na yeye kama anataka umuombe msamaha maanake anataka uwe upande wake yeye.
Na ndio maana sikutaja kama nitabezi upande gani. Ila mume wangu atakavyorudi ndo nitachekecha kama nibaki upande wake au upande wa mume wangu. Kwa hiyo bado sina msimamo bado hapa mpaka atakavyorudi mume wangu ndo kitaeleweka.
Mume, imewahi kutokea kabla ya hivyo ugomvi na mama, mume siku tatu haonekani nyumbani?
Kivipi yani?
Yaani hayupo nyumbani kama hivyo unavyosema saizi umuone.
Haijawahi kutokea, yani haijawahi kutokea kabla. Ingewahi kutokea kabla ningesema kawaida yake. Lakini baada ya matatizo ya mimi na mama na yeye kuamka asubuhi kuona sijui matope miguuni, hiyo ndo imemtisha. Na nishamwambia vuta subira, tutafute hiyo hela, tafuta mume wangu hela, twende sehemu fulani tukaangalie angalie nini kinachoendelea. Lakini naona subira imemshinda mume wangu, au alivyoona mimi kimya siongei ongei, anaona mimi nipo sambamba pamoja na mama yangu. Kumbe wala mume wangu umenihisi tu vibaya huko ulipo. Naomba urudi mume wangu.
Kwa hiyo inawezekana hajachukuliwa msukule ila amekimbia.
Ndio hapo sijajua, yani mimi hapa naongea tu kwa sababu sijui kinachoendelea. Yaani hapa mimi naongea kama yuko hajachukuliwa, kama ina maana sijui. Ila kitajulikana tu huko tutakavyo mbeleni huko tutakavyoendelea kuwa.
Ni kwa kiasi gani hili jambo limekuathiri? Shughuli zako zinaendelea kama kawaida au baada ya kuona haonekani imeshakuwa tabu hata kwako hata katika kazi zako za kawaida?
Shughuli zinaendelea kidogo kidogo kwa sababu kaniachia mtoto. Atakula nini? Inabidi niendelee na shughuli, lakini nafanya shughuli nifanyeje tu, lakini mume wangu namkumbuka sana kiukweli. Namkumbuka sana mume wangu. Shughuli zangu nafanya hivyo hivyo kimtindo, kutokana kaniachia yule mtoto anatakiwa ale, aende shule. Sasa baba hayupo, mimi bila kujishughulisha nikae kutwa nimuwaze yeye, inakuwa tena mwanangu anafeli. Bora hivyo hivyo na mawazo ndio, lakini shughuli zinaenda kidogo kidogo.
Wifi Latifa umesema umeongea naye moja kwa moja. Yeye amesemaje? Amekupa labda maono gani kwamba ufanye nini sasa kwa hili?
Wifi Latifa mimi nimeongea naye, akaniambia wifi, kweli yule kakaangu we mumeo, lakini sasa tusubiri.
Baba anakuja kutoka huko Morogoro. Ehe, babangu mkwe sasa. Akija kila kitu kitakaa sawa, tuvumilie kidogo. Kwa hiyo baba akija kila kitu kitakaa sawa, wala usiwaze ifi yangu. Ndio hivyo faraja yake, yani namshukuru ananifariji.
Na unategemea labda kweli anaweza karudi?
Naamini. Yaani naamini asilimia kama zote. Atarudi tu mume wangu na tutakuwa pamoja pamoja na mtoto wake.
Haiwezi kawa imetokea, kwa sababu kitu kingine ninachopata wasiwasi, mama na marafiki zake ambao wana tabia za kuendana. Haiwezekani kweli mama kawa amemuunganisha moja ya rafiki zake, maanake kuna yule mama Hasani yule, napata wasiwasi sana maanake wanaungana na mama kila kitu mkono.
Kwa hilo mwenzangu mama ashindwi. Siwezi nikamkatalia. Mamangu ashindwi. Kama aliweza kuchukua mume wa wifi yangu, angalia ndugu mtangazaji. Kama mama aliweza kuchukua mume wa wifi yangu, atashindwa na mimi kuchukua mume wangu kumkabidhi rafiki yake? Hiyo mama ashindwi. Yaani ashindwi kabisa yule mama.
Sawa, una maneno gani wakati tunaelekea mwishoni mwishoni, maneno ambayo labda unaona bado hujayaongea mama hajayasikia vizuri, unataka uongee asikie?
Nachotaka kukuambia mamangu, nataka kurudia tena. Naomba kama umeweka msukule mume wangu, mama utaumbuka. Babangu ndo huyo anakuja, baba mkwe kutoka kijijini. Sasa ujipange na utamtoa. Yaani huko ulipo, kaa uelewe kabisa utamtoa. Mume wangu utamtoa mama. Babangu anakuja. Sana mbovu mbovu, hana kazi mbovu babangu. Na utamtoa wewe tena kwa aibu kubwa.
Kipindi kile mama ulikuwa unamuunga mkono na kuna sehemu nyingi mnaweza mkawa mlikuwa mnaenda na mama. Kwa nini usitumie kwenda kwa labda sehemu zile, labda mlikuwa mnaenda kwa waganga vilingeni? Kwa nini usiende wewe? Kwa sababu wewe tayari unapajua moja kwa moja.
Ndugu mtangazaji, mimi kusema kweli vitu vingine hivyo sivijui, ila ye mama ndo anaendaga, mimi ananipaga tu mrejesho. Bwana mwanangu, nimeenda sehemu fulani hivi na hivi hivi na hivi, lakini mimi mwenyewe tu kujitoa kuongozana na mama sijawahi.
Maanake yale mambo mliokuwa mnafanya na mama muda kipindi kile aliyafanya yeye, sio wewe.
Ndio, si nishakwambia ndugu mtangazaji jamani. Yeye mama ndo ananiambia wote tukamgeuze sijui ng'ombe sijui kitu gani. Nikamwambia mama achana nayo haya mambo. Oh, wewe kama hutaki mimi naenda kufanya vitu kama hivyo. Nikamwambia haya kazi kwako kwa sababu unamtetea mwanao. Nenda. Ndo vile kaenda kafanya anavyotaka, lakini sijahusika wala chochote kufanya chochote juu ya usalama.
Mimi nilifikiri labda hata
Mume wako unamkuta kwa mama yako, unamkuta kwa